Ya, asante. Jambo la kwanza ni kwamba sisi kama TLS tumeshaanza rasmi utekelezaji na utendaji wa majukumu yetu kama tulivyokabidhiwa na wanachama, na tumeanza na wiki yenye changamoto nyingi. Kumekuwa na swala la utekaji ambalo tumelitolea maelekezo na maelezo ya nini kifanyike. Tumetoa tamko letu. Kumekuwa na swala la dhuluma ya kidemokrasia ambayo walifanyiwa wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo tulitolea vile vile tamko na tulielekeza, baraza la uongozi lilielekeza mawakili wetu kuchunguza na kuona namna gani ya kuwasaidia kwa hatua za kisheria wale wahanga wa vitendo vile au wale walioathirika na matendo yale, na tunakamilisha hususan katika yale maeneo ya mkoa wa Iringa na Mbeya, na kwamba wale wote waliohusika wachukuliwe hatua kwa majina yao. Hilo tumelifanya, linaendelea kufanyika na nadhani karibuni watatupa utaratibu kwamba sasa linafika mahakamani. Kwa hiyo tunawasiliana na wahanga, nyaraka zinaendelea kuandaliwa na tutalitekeleza, kwa sababu sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba, lakini vile vile tunazingatia misingi ya utawala bora, misingi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunatarajia kila mmoja aelewe kwamba nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi, tuheshimiane, tuvumiliane, tukubali diversity na tujue kwamba yawezekana wazo ni baya kwa maoni yako wewe ulipendi, lakini wewe sio mlaji wa mawazo na maoni. Maoni yote acha yaingie sokoni, walaji watachagua wazo lipi au msimamo upi wanaupenda, wataamua. Jambo la tatu ambalo kama baraza la uongozi kama taifa tunaingia kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, kuna kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaamini kwamba sheria inaelekeza kwamba chaguzi zote zinasimamiwa na tume ya uchaguzi na sio vinginevyo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya study na kufanya uchambuzi ili kuweza kuleta msimamo wetu na kuona hatua za kuchukuliwa, lakini sisi tutakachohakikisha kile kinachotajwa na sheria ndicho kinachotekelezwa. Sheria zimezungumza wazi kwamba tume huru ya uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia chaguzi. When the law speaks itself, sheria haihitaji kuongezewa hekima pale inapokuwa wazi na inapotoa majukumu kwa uwazi. Kwa hiyo tungeishauri serikali kwamba izingatie sheria, na isipozingatia sheria, sisi kama TLS hatutasita kuchukua hatua zetu kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini vile vile kuwaelimisha wananchi nini maana ya mabadiliko yale ya sheria na nani anastahili kusimamia chaguzi zao, kwa sababu sheria ni zetu, tumezitunga, tuziheshimu, tuzifuate. Kutokufuata sheria ni kuleta vurugu katika jamii. Kwa hiyo jambo hilo tutalifanyia kazi na mapema tutatoa tamko. Leo tuko tunaendelea na kiongozi na kikao cha baraza la uongozi, ambapo moja ya mambo tutakayojadili na kuyaangalia ni hayo. Na vile vile tutazingatia vile vile kuhusu masuala mbalimbali mtambuka yanayohusu haki za wananchi, haki za kuishi katika maeneo yao ya asili, haki za kuheshimiwa na ya kuheshimiwa kwa mila, desturi na tamaduni za watu na maeneo yao wanayoishi, lakini vile vile haki hususan ya jamii ya Kimasai kuhusiana na eneo lao la Ngorongoro, haki ya kuishi kwenye eneo lao, la kuchagua viongozi wakiwa kwenye maeneo yao na kutunzwa kwa mila na itikadi yao walionayo, kwa sababu tunaamini ni haki na wajibu waliopewa na Mungu, na sheria vile vile za nchi zetu ya nchi yetu inawatambua wao kuwepo mahali pale. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watapiga kura kwenye eneo lao, watachagua viongozi wao na majina yao watayahakiki katika maeneo yao. Na sisi kama TLS tutaungana na kila mmoja ambaye tunaamini anadhulumiwa haki yake kuhakikisha anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Huo ni msimamo na hatutayumba. Na baada ya kikao chetu cha leo tutatoa kwa umma nini hatua na yepi tulioazimia kama TLS. Lakini vile vile tunatarajia kuanza ziara courtesy visit kwa wenzetu, wadau wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine katika utendaji kazi wa ofisi zao na mamlaka yetu tunashirikiana au tunahitajiana. Tutafika ili tuweze kuzungumza, kila mmoja aweze kumuelewa mwenzake, ana grievance gani, ana jambo gani anafanya. Kwa hiyo tutatarajia kukutana na wenzetu kama Wizara ya Katiba na Sheria, Bunge, Ofisi ya Waziri Mkuu, na wengine wote ambao kwa namna moja, mahakama na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau wetu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya Section 4 kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Wale wote ambao ni wadau wetu tutawafikia, tujenge hali ya kuelewana kwa nini tunazungumza hivi, na tuelewe kwamba tuna nchi moja, tuna wajibu wa kuilinda nchi hii kwa wivu mkubwa, na tunailinda nchi kupitia sera, katiba, sera na sheria tulizojiwekea. Kwa hiyo matarajio yetu kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wetu ni kuhakikisha kwamba nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sera, sheria na kanuni, sio matamko, sio hisia, sio husda wala ubaguzi. Yaani kila Mtanzania asiwepo anayejisikia kama mwalikwa katika taifa letu. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa, na jambo lingine kubwa tutakalolifanya na linalotuingiza ni kuleta umoja katika taasisi yetu. Tumekuwa na changamoto kubwa kwa sasa. Mara ya kwanza marginalized group walikuwa ni young lawyer, lakini kwa sasa marginalized group ni senior lawyer. Wale seniors wetu wengi hatuwaoni, na ndio waliokilea hiki chama kufika miaka hii 70 tulionayo. Tuna wajibu mkubwa na tutawatembelea sehemu waliko, tutawafikia, tutazungumza nao, tusikilize ni wapi wanapoona kwamba hatukwenda sawa sawa na wapi tuboreshe ili tuweze kurudi pamoja, kwa sababu tunawahitaji sana. Kama wamewahi kukitunza, wameweza kukitunza hiki chama kwa miaka 70, sio sahihi. Wanasema kwenye hakuna kijiji kinachokosa wazee. Kwa hiyo sisi seniors wetu ni muhimu sana, wapo na wengi ni very productive, na wanapopewa fursa tunajua kwamba mchango wao ni mkubwa na muhimu kwa mustakabala endelevu wa chama chetu. Kwa hiyo hilo ni moja ya eneo tutakalolifanyia kazi, na tutakuwa na ziara. Tunatarajia kuwa na ziara ya kuzunguka kwenye zoni zote, na tutakutana na hao watu kwa makundi kwanza yao, alafu tutakutana kwa ujumla kama mawakili, kwa sababu tunataka TLS sasa irudi kwa wananchi, irejeshe msingi wa kuanzishwa kwake, irudi kwa wanachama, irejeshe msingi wa kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo tutayatilia mkazo sana kuona TLS inakuwa relevant kwa member na members affairs, ikiwemo swala la maslahi ya mawakili, tunasema remuneration, yeah. Lazima turejee kuona kwamba charging zile zinaendana na wakati na changamoto ya hali ya kiuchumi na maisha ilivyo sasa. Jambo la pili, kuhakikisha ulinzi na usalama wa mawakili. Tumeanzisha kamati mpya kabisa kwa ajili ya jukumu hilo na itakuwepo katika kila mkoa, kwa sababu kumekuwa na hali ya kuwatendea mawakili kinyume cha utaratibu, na kwa kweli tuseme bila kujali aina ya mamlaka, yoyote atakayejaribu kumtendea wakili kinyume cha taratibu, we will make him feel the pinch. Kwa kweli hatutavumilia tena. Tumekaa muda mrefu tukitendewa kinyume cha utaratibu, tukizalilishwa, tukionewa na kunyanyaswa, tukitendewa kama wateja wetu wenye tuhuma, kwa sababu nawatetea watu fulani wenye tuhuma, na mimi na linganishwa na wale na kuadhibiwa kwa sababu ya makosa ya wateja wetu. Hicho kitu kwa kweli tutakuwa nacho very serious, na tutaomba Watanzania wote wa dini zote, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijamii wakemee. Eleweni kwamba uwepo wa wakili ndio unaoimarisha swala la utawala bora, sawa swala la mahakama huru. Huwezi kuwa na mahakama huru kama hauna mawakili huru wa kujitegemea wanaoweza kusimama na kufanya kazi yao kwa uweledi bila hofu wala upendeleo. Jambo lingine tutakaolifanyia kazi ni la vishoka, watu ambao hawana taaluma ya kisheria au wenye taaluma za kisheria lakini hawana sifa za kufanya kazi zile, wanazifanya kazi zile kwa gharama ambazo sio stahiki, hawalipi kodi, hawatoi risiti, na vile vile wanahusika katika forgeries na kufanya mikataba mbalimbali inayokiuka haki za raia yenye ulaghai ndani yake ambayo inachafua tasnia yetu. Hilo jambo tutalipa uzito wa kipekee katika awamu yetu. Jambo lingine ni la ubaguzi, yani kutenganishwa. Hili jambo la public bar.
Private bar, sijui kesho tutakuwa na judicial bar, kesho kutwa tutakuwa labda na community bar. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapoteza ule uhalisia wetu. Sisi tunaamini wote hawa ni wanachama wa Tanganyika Law Society. Kama ni public bar, awe na sifa zile zile alizonazo wakili, apate privilege zile zile, lakini awe na duty ile ile alionayo wakili, atoe michango yake, awe mwanachama wa TLS wakati wote, lakini asifanye kazi ambazo zinagongana na majukumu yake, lakini asizuiwe kufanya kazi zake za kisheria, kwa sababu kama injinia anaruhusiwa kufanya kazi zake za kiinjinia, daktari anaruhusiwa kuwa na hospitali yake, mhasibu anaruhusiwa kuwa na firm yake ya uhasibu. Lakini tunachoangalia ni conflict of interest, ndicho kiangaliwe. Kwa hiyo mawakili wasizuiwe kufanya kazi, lakini tusiwe na baa mbili, turudi tuwe pamoja. Lakini kama ni program, basi kuwe na program ambayo ina address wale wenzetu ambao ni public bar au ambao saizi wanajiita public bar au ambao wanatumika serikalini, lakini kuwe na program vile vile ina address wenzetu walioko private, ili kuwa empower, kuhakikisha kila mmoja anakuwa productive eneo alipo. Nchi yetu inahitaji sana umoja wa mawakili, kwa sababu nimekuwa nikitamka siku zote, mawakili ni jeshi linalolinda nchi kupitia mikataba na maandiko. Nchi siku hizi hazivamiwi kwa silaha, zinavamiwa kwa mikataba. Tunahitaji kuwa na umoja, tunahitaji kuliona taifa letu na kulilinda kwa wivu mkubwa kupitia taaluma zetu. Kwa hiyo tunaamini jambo moja la msingi ni umoja wa mawakili na mawakili kuwa katika sehemu moja na kutokugawanyika. Hakuna duniani sehemu utakakokuta private bar na public bar. Nadhani ilikuwa na lengo zuri, lakini nadhani lilikuwa misplaced. Lingewekewa kama program lingekuwa zuri zaidi. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo tutakuwa tukizungumza na wadau wenzetu. Kwa hiyo wakati tutakapozunguka kwenye ziara, tutakapofika kwenye sehemu husika, tutazungumza nao, na hata wenzetu wa public bar tutajaribu kuengage nao, tukae tuone namna gani uwepo wetu utakuwa na tija kwa taifa letu, na tutambue kwamba tupo kipindi hiki sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mahususi Mungu alizotuweka. Kwa hiyo tutumie taaluma yetu kwa manufaa ya wenzetu watakaokuja miaka 200, 300, 400 na 500 ijayo, kuhakikisha tasnia ya sheria inalinda madini, inalinda maliasili, inalinda uhai, inalinda ardhi, inalinda bandari zetu, tunazitumia kwa uweledi na kwa tija kubwa. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.